Kwenye nusu fainali, karibu visiwani Zanzibar, lakini karibu kwenye Muungano Cup kuitazama wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club anashuka dimbani dhidi ya Mlandege, na hili si lingine bali ni kombe la Muungano Cup huko visiwani Zanzibar. Sasa hii inaitwa Kisasi Day kwa wekundu wa Msimbazi, kwani wana kisasi na timu ya Mlandege. Wamewahi kudondosha ushindi mbele ya Mlandege kwenye fainali za Mapinduzi Cup. Mlandege alishinda mbele ya wekundu hawa wa Msimbazi. Sasa wekundu wa Msimbazi leo hii wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na historia mbaya dhidi ya Mlandege. Sasa nini kitajiri? Tunasubiri dakika 90 za mwamuzi, lakini hapa tupo live kukuletea matukio ambayo yana trend na yanazidi kusambaa hapa visiwani Zanzibar. Sasa hili usipitwe na matukio haya. Wewe kama mwanamichezo, mpenda burudani, mpenda taarifa za michezo, basi mahali pako ndipo hapa. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, alafu kaa mkao wa kutulia ili usipitwe na uwe mtu wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu, na vyote utavipata vinavyojiri hapa visiwani Zanzibar kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo. Sasa leo tunaenda kuitazama familia ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club anashuka dimbani dhidi ya Mlandege kwenye Muungano Cup, na hii ni hatua ya nusu fainali, na ikumbukwe kwamba mtu yoyote ambaye atapata ushindi kati ya Simba FC na Mlandege ambaye ataibuka na ushindi kwenye mchezo huu, basi atasonga hatua inayofuata ya nusu ya fainali ya michuano hii ya Muungano Cup. Sasa swali linakuja, je, kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na Mlandege nani ataweza kufuzu hatua inayofuata ya nusu ya fainali? Sasa hapa tunasubiri dakika 90 za mwamuzi. Sasa kuelekea mchezo huo, kocha Steven Barker ambaye amefanya mabadiliko ya kikosi hicho, kwani mechi iliyopita kikosi ambacho kilicheza ni kingine, lakini mechi hii imekuwa ni muhimu kwa wekundu wa Msimbazi. Hivyo basi kocha Steven Barker ameamua kufanya mabadiliko ya kikosi kuelekea mchezo huo. Sasa je, ni mabadiliko gani ya kikosi aliyoyafanya Steven Barker? Pia tunakuletea hapa Tubone Media, kama mkao wa kula, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na update kali kutoka kwetu. Sasa haya ndiyo mabadiliko ambayo ameyafanya mwekundu wa Msimbazi kuelekea mechi hiyo dhidi ya Mlandege. Namba 1 kama kawaida amekaa Jibli Kasal langoni mwa wekundu wa Msimbazi, na namba 2 ni Shomari Kapombe, Show me the way Baba Esther, na ndiye team captain wa wekundu wa Msimbazi. Lakini namba 3 ni Anthony Mligo ambaye amechukua nafasi ya Nixon Kibabage ambaye yupo nje kwa majeraha. Hivyo basi Anthony Mligo amepata nafasi ya kwanza kama namba 3, lakini namba 4 ni Toule na namba 5 ni Lucien Delok na namba 6 ni Kagoma, namba 7 ni Gueye, namba 8 ni Kante, namba 9 ni Selemani Mwalimu ambaye mechi ya mwisho ndio aliyowavusha Simba kwenye hatua hii ya nusu fainali. Je, Selemani Mwalimu ataendeleza utawala wake wa kuweka mpira wavuni? Tunasubiria dakika 90. Na namba 10 ni Clatous Chota Chama na namba 11 ni Innocent Aula. Sasa hichi ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi na haya ndiyo mabadiliko ambayo ameyafanya kocha Steven Barker kuelekea mechi hiyo ya Mlandege. Sasa ukianza kuangalia na ukitazama necha hii ya kikosi, moja kwa moja unatazama kwamba Simba Sport Club anahitaji matokeo kwenye mechi hii, kwa maana mechi hii ni muhimu sana kwake kushinda, na ikumbukwe Simba Sport Club endapo atashinda au Mlandege atashinda mechi hii, basi ataenda kwenye hatua inayofuata, na hatua inayofuata ni fainali. Sasa tunasubiri dakika 90 za mwamuzi. Je, zitaamua vipi Simba Sport Club au Mlandege? Nani atatinga hatua ya fainali? Yote haya tunakuletea hapa Tubone Media. Sasa kuelekea mchezo huu, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wamekuwa na komenti nyingi sana kuhusiana na mechi hii. Wengi wao wanasema wanaitakia Simba Sport Club ushindi wa goli nyingi, lakini wengi wao wanasema wanaitakia Simba Sport Club, wanataja mikoa waliopo. Lakini wewe unayetuangalia mpaka saizi hujatuambia wewe unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa mkoa gani, lakini pia unaitakia Simba Sport Club ushindi wa pointi ngapi? Tukutane kwenye comment hapo, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, basi hivi ndo vitu ambavyo tunavifanya hapa kwenye chaneli yetu. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, bye bye.